Bwana, aliye mbele yangu ni mwenyekiti chairman. Chairman kijana wa Influencers Tanzania ambao wanasupport mambo yote positive ya nchi kwenye michezo, siasa, utamaduni na kwingine kokote. Bwana, Simba mnakwenda mwisho wa msimu sasa na huu ndio muda wa pilika pilika za tetesi na sajili. Wewe unakuwa na za Cuba zile za ndani. Kwa nafasi yako umeona nini kuelekea dirisha la usajili kwa klabu ya Simba? Kuna chochote kwenye makabrasha yako?
Oh my God, oh. Yaani brother, kama usajili wa dirisha dogo, ingizo la wachezaji watano limefanya baadhi ya timu zifunge mdomo na kuyaondoa mazoea ambao walikuwa wanasema tuleteni mae wetu. Dirisha dogo tu la Januari, wachezaji watano: Anicet Oura, Libasse Gueye, Inos Jospin Liomba, Mamadou Kasari na Clatous Chota Chama, limewafunga mdomo baadhi ya watu. Sasa nakwambia dirisha dogo hili la mwezi wa sita, my brother, usiombe utaa Simba. Oh my God. Oh, hiyo Simba ya moto.
Nani anakuja?
Kaka, kuna kiungo mmoja huyo kutoka nchini Mali. Sasa Cuba ameitwa timu ya taifa World Cup.
Mzao.
Kaka hatari huyo balaa. Unaambia hapa na Kariakoo anaweka mali na hapo defender. Hapa. Hapa. Yaani anaweza kuweka mpira hapa, akapiga hapa, akapiga hapa, akavua jezi zote. Shati pamoja na bukta.
Mali.
Huyo mali ipo. Akaweka mpira chini, bado wapinzani hawajachukua mpira na akafunga, akascore goal. Huyo ni kiungo ambaye anakuja kucheza kwenye eneo ambalo Yusufu Kagoma anapea na yeye kwenye double pivot, maana yake namba 6 kwa namba 8. Anakuja kumsaidia Alassane Maodo Kante. Kaka chana huyo. Simba baada ya kupeleka ofa bilioni 3.8 kwa Fiston Kalala Mayele, mzee wa
Wa. Mafuriko.
National Ahly wakaibuka. National Ahly wakaibuka, wamepeleka dola milioni 3.5, bilioni 8 wamwekea Fiston Kalala Mayele. Hajajibu, akaitwa national team ya Congo na wako kwenye kundi K, Portugal, DRC Congo, Kazakhstan pamoja na Colombia World Cup. Fiston Kalala Mayele kapelekwa bilioni 3.8 na Simba anaambiwa wana saini mshahara milioni 100, nyumba Masaki, gari jipya kutembea BMW. Kaka, matajiri wameamua. Kaka, hii Simba moto. Hajajibu hapo. Boss kampiga tena hema yeye, unataka nini kuongezee? Akaniambia subiri basi, subiri, subiri na discuss na familia yangu. Lakini cha zuri cha kujifurahia katika hii competition ya usajili kati ya Simba na National Ahly ni kwamba Mayele anapenda kuishi Tanzania. Ndio nchi pekee ambayo familia yake inajihisi anakuwa katika mazingira mazuri Tanzania. Na wakati anakwenda Pyramid ya Misri, familia yake ilibaki pale Mbezi kwa Zena kwa chini. Ilibaki.
Kweli kweli za Cuba.
Kwa hiyo bado anapenda kuishi Bongo. Kwa hiyo na tajiri akasema hao jamaa wameweka dola milioni 3.5 bilioni 8, tunaweza tukaongeza na sisi. Jana
Kivumbi.
bosi wa jezi alipoingia nchini,
Unamzungumza?
tajiri alipoingia nchini, bosi wa jezi kaka, umjui?
Unamzungumza? Nani? Mtaji usikie anakuangalia.
Rwegasira akaulizia kwani kimeshirika lini huko? Kama huyu jamaa amewekewa bilioni 8 huku sisi tunataka kupatana. Sasa basi hiyo shida ubakia mimi nitaongeza. Sio shida kwangu, sio shida zangu hizo. Mimi ndo tajiri wa jezi Tanzania, hakuna kama yeye.
Kwa hiyo msimu ujao Simba striker ni Mayele.
Sasa sikilia sasa hapo. Zipo tajiri akasema anaongeza mzigo. Anaongeza mzigo Fiston na saini Simba. Aje kusaidia na Selemani Mwalimu CAF Champions League. Msimu uliopita tukufikia malengo, tumeishia group stage ya CAF Champions League. Jambo ambalo hatujazoea miaka minne iliyopita. Simba mwaka huu Champions League tunataka tuende finali. Una Selemani Mwalimu yuko pale. Ndani anaanza Fiston Kalala Mayele, mchezaji bora Afrika, mfungaji bora Afrika. Mchezaji bora ambaye ameitwa kikosi chake, ameweka rekodi, ndio mchezaji pekee wa ndani cha ndani ya Afrika. Kaitwa timu ya taifa ya Kongo kwenda World Cup. Uokopi?
Naogopa.
Yupo ndani. Nyuma yake Clatous Chama namba 10. Kushoto Anicet Oura, kulia Libasse Gueye, katikati kuna Yusuf Kagoma na huyo kiungo toka Mali.
We. Acha. Unawaudhi. Unawaudhi.
Sasa nyuma mwiko sasa baada ya kumsikia kiungo wa Mali.
Imekuwaje tu?
Na wameanza biringe biringe. Kaka, kuna kiungo Yanga Afrika. Mudathir haya. Mzanzibari yule.
Unataka kusema nini?
Mazungumzo yanaendelea.
Unataka kusema nini?
Watu waone kama wanaweza kuvunja mkataba wake.
Unataka kusema nini?
Yoyote ikawezekana kwa sababu mazungumzo.
Unataka kusema nini?
Nisikilize. Kiungo Mzanzibari mwenye nywele za kuachia ambaye hachanagi nywele. Inawezekana akaja kutua Simba.
Tanzania
Unforgettable.
Nakwambia kuna mtu mmoja ta Kevin Nation.
Hiyo si Simba timu ya taifa hiyo.
Kaka, hiyo Simba kaka. Hiyo Simba Dr. Mo akikaa juu pale anakula karanga, zinashuka chini na juisi tamu. Simba asali na maziwa kaka. Unafikiri zile kelele kwa ndogo?
Ne.
Kaka bado.
Bado kuna unawaudhi, unawatesa.
Bado. Kaka bado. Ah, kaka bado. Hapo golikipa wetu kafanyiwa upasuaji.
Oh, Selemani nimeona umepost.
Selemani anaendelea vizuri. Hasa anarudi mwenyewe. Kamara.
Kamara anarudi.
Ah, kani hujui.
Unawaudhi.
Na muzi nani? Si golikipa wetu.
Watani, unauza watani.
Hapo tujakaa sawa. Kuna mchezaji wao kula asumbua sana huku, simu nyingi. Oya, niko tayari kuungana na Chama.
Usiniambie Pacome tu lakini. Usiseme Pacome hapo, utagombana na watu.
Kaka, siri yako anasumbua sana Pacome, simu nyingi sana.
Kwamba
Anataka kwenda Yanga Simba akacheze pamoja na Chama.
Sasa hii itawezekanaje kaka hii?
Hii si kasi, si mkataba unavunja tu na mchezaji mwenyewe ameshakubali kuja Simba.
Kwa upande Pacome, upande Chama.
Kaka, hiyo Simba hatari. Yaani yeye mwenyewe anasema ana furaha kule. Kwa hiyo inasemekana kanasumbua sana kwa matajiri na simu zinakuja zinaonyeshwa simu. Jamaa anapiga sana simu na mimi nishachoka huko bwana.
Okay. Sasa kule sikasaini inasemekana kaongeza.
Kaka sinavuta. Unajua bwana pesa, unajua hela. Hela inahamisha mlima kaka.
Kwa kweli.
Anavuja mkataba.
Kwa hiyo msimu ujao mtazamaji, msimu ujao, msimu ujao, msimu.